Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba kutumia nafasi hii kumkaribisha Mkuu wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli Arusha, Brigedia Jenerali Ibrahim Michael Muhona, ili atoe taarifa fupi ya mafunzo ya maafisa wapya waliotunukiwa kamisheni hivi punde.
Your Excellency the President and Commander-in-Chief, invited guests, ladies and gentlemen, the Commandant Tanzania Military Academy, Brigadier General Ibrahim Michael Muhona, is going to brief this gathering on the training of the newly commissioned officers.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Waheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Afande Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, wakuu wa majeshi wastaafu mliopo, wanadhimu wa jeshi wastaafu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mkuu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi, wakuu wa kamandi, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, maafisa jenerali mliopo, maafisa jenerali wastaafu, wambata jeshi mliopo, viongozi wa serikali wote mliopo, maafisa wakuu, maafisa wadogo, sameja wa jeshi, askari wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa heshima na taadhima, naomba nitumie fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema, na zaidi sana kwa kutuwezesha kuhudhuria sherehe hizi za commission ambazo zinafanyika siku hii ya leo hapa Ikulu Dar es Salaam. Kwa niaba ya maafisa na askari na watumishi wa umma wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kukubali kutunuku commission. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya utangulizi huo, sasa naomba kuwasilisha maelezo mafupi ya kozi ya maafisa wanafunzi kundi la 67 la mwaka 2019 uliowatunuku commission muda mfupi uliopita. Kozi hii ilifunguliwa rasmi tarehe 28 Januari 2019 ikiwa na jumla ya wanafunzi idadi 126 wote wa Tanzania. Katika idadi hiyo wanaume walikuwa ni 101 na wanawake 25. Walioachishwa mafunzo ni maafisa wanafunzi idadi 26 kwa sababu mbalimbali zikiwemo ugonjwa, kushindwa kufikia viwango vya ufaulu pamoja na waliokimbia mafunzo. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, katika kundi hili lililopo mbele yako, maafisa wanafunzi idadi 28 walijiunga na wenzao baada ya kufanya mafunzo nje ya nchi. Mchanganuo wao ni ifuatavyo: China idadi wanafunzi 10, India idadi 2, Kenya idadi 5, Morocco idadi 9, Uingereza idadi 1 na Ujerumani idadi 1. Mheshimiwa Rais, Maafisa uliowatunuku kamisheni leo idadi yao ni 128, kati yao wanaume ni 108 na wanawake 20. Aidha, maafisa idadi wanne uliowapa zawadi kwa kufanya vizuri zaidi wana elimu ya kidato cha sita mchepuo wa sayansi. Hawa ni wale waliofanyia mafunzo katika chuo chetu cha mafunzo ya kijeshi cha maafisa wanafunzi Tanzania. Vile vile wapo maafisa wawili waliofanya kozi nje ya nchi, ambapo mmoja ana elimu ya Bachelor Degree in Aeronautical Systems na mwingine ana elimu ya Bachelor in Air Navigation. Kwa upande wa afisa uliyemvisha bawa kwa niaba ya wengine, ana shahada mbili. Ya kwanza ni Bachelor of Engineering Aircraft Systems and Operations, na ya pili ni Bachelor of Military Science Aviation Flight and Command. Mheshimiwa Rais, maafisa uliowatunuku commission kwa ujumla wana elimu kwa mchanganuo ufuatao: Stashahada ya uzamili idadi ni mmoja na ni mwanaume. Shahada ya kwanza idadi wapo 24, wote ni wanaume. Stashahada idadi ni mmoja, ni mwanaume. Cheti idadi ni mmoja na yeye ni mwanaume. Kidato cha sita idadi wapo 101, kati yao wanaume 81 na wanawake 20. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, huo ndio mwisho wa maelezo haya mafupi ya maafisa uliowatunuku commission leo. Asante sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maafisa wapya sasa wanatoka uwanjani. Hawa ni makamanda wapya wa jeshi letu ambao jumla yao ni 128. Wanawake ni 20 na wanaume ni 108. Maafisa wapya 100 wamepata mafunzo yao kutoka Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli Arusha na 28 wamepata mafunzo yao katika nchi rafiki. Maafisa wapya wote hao ni wa Tanzania. Asanteni.
Your Excellency the President and Commander-in-Chief, invited guests, ladies and gentlemen, the newly commissioned officers are marching out of the parade ground. They are now new commanders of Tanzania People's Defense Forces. Their total number is 128, females being 20 and males 108. 100 newly commissioned officers got their training at Tanzania Military Academy, Arusha, and 28 officers got their training from allied countries. All of them are Tanzanians. Thank you.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maafisa wapya sasa wanaumba umbo la omega likiashiria mwisho wa mafunzo yao. Asanteni.
Your Excellency the President and Commander-in-Chief, invited guests, ladies and gentlemen, the newly commissioned officers are forming an omega shape that symbolizes the end of their training. Thank you.